Kwa majina naitwa Rogers Mgonja, ni mbaraza kutoka idara ya vyuo na vyuo vikuu Senate ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa uwanjani, moja ya shughuli ambayo ni ipo ndani ya sera ya Chama cha Mapinduzi na pia ipo katika kanuni ya umoja wa vijana. Leo hii hapa tumeandaa bonanza la watoto ambao walikuwa takribani 200, lakini pia na vijana wengine. Lengo ni kudumisha umoja, ujamaa, lakini pia kuibua, kufufua vipaji na kuendeleza vile ambavyo vilivyopo. Haya ni mambo ambayo pia yako chini ya maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ndiye anasimamia ilani na sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo shughuli imeenda vizuri kama mlivyoona, vijana wamecheza vizuri, wengine wamejuana, wengine wamekutana hapa ni marafiki, na huu ni mwendelezo tu, na shughuli hii tunaifanya hapa ni sehemu ya tatu, lakini tunafanya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Swala la michezo ni swala ambalo liko ndani ya ilani ya uchaguzi na lipo ndani ya sera ya Chama cha Mapinduzi. Sera ya michezo ni sera ambayo tunaitekeleza sisi kama chama tawala, na ni sera ambayo inatakiwa itekelezwe na viongozi wote walioko kuanzia shina, tawi, kata hadi taifa. Kwa sisi, mimi kama mjumbe wa baraza ambaye natoka idara ya vyuo na vyuo vikuu, nina wajibu wa kuhakikisha nakuwa pati ya watu wanaofanya maamuzi au kutekeleza hiyo sera. Sisi mpaka hapa tulipo, nahisi Mheshimiwa Polepole juzi alitangaza, sawa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wapo takriban 70% ya nchi nzima. Kwa hiyo ukizungumzia swala la uchaguzi, automatically sisi tumeshinda. Lakini pia tumeanza kufanya haya matukio tangia miaka ya nyuma na hatufanyi kwa sababu ya uchaguzi. Lakini pia uchaguzi bado. Uchaguzi ukifika tutafanya kampeni. Hapa hatufanyi kampeni. Kama nilivyosema mwanzo, hawa ni watoto ambao ndani ya jumuiya kuna idara ya chipukizi. Sawa, chipukizi ni watoto ambao hawajafikia umri kadhaa wa kuwa kwenye jumuiya ya vijana. Kwa hiyo tunawalea. Ni moja ya njia ya kuwakutanisha, tunawaoka, tunawapa mafunzo mbalimbali kwa kupitia michezo, sawa, kupitia vitu vingine kama hivyo. Wamekutana mwalimu hapa anawafundisha kuwa na tabia njema, sawa. Wamekutana na mkufunzi mwingine anatuambia kwamba ukienda shule labda uwe na adabu nzuri na vitu kama hivyo. Wanafundishwa vitu vingi. Kwa hiyo hatufanyi siasa, tunawafundisha ili baadaye wakija hata kuwa wanachama wazuri wa Chama cha Mapinduzi wawe wameokeka, wana nidhamu na utii wa kutosha. Huu ni mwendelezo na hii ni awamu ya tatu, bado awamu 12. Sawa. Lengo kama nilivyosema ni kudumisha ujamaa na umoja, kuibua vipaji na kuendeleza ambavyo vilivyopo. Mimi nasema kwamba michezo sasa hivi ni ajira, si ndio? Na kunipata mimi kama mimi naitwa Rogers Mgonja, unaweza ukanitafuta Facebook, sawa. Lakini pia napatikana kutoka idara ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Ukiuliza mtu yeyote kwamba Rogers Mgonja najulikana, utanipata. Lakini ukija kwenye kata ya Bonyokwa, hata ukienda ofisi ya kata, ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambaye namhitaji Rogers Mgonja, utanipata. Kama una lengo la kushirikiana kimichezo, utanipata. Pia ni mdau mkubwa wa michezo. Sawa. Chama tawala hakibagui mtu kwa dini yake, kwa itikadi yake au kwa chama chake. Hapa kuna timu tumealika, ni timu ya ACT na ipo imecheza. Kuna timu tumealika ni wa vyama vingine, bahati mbaya au nzuri sijui nini kimetokea, wao hawakuja. Lakini pia kuna watu ambao hawana itikadi ya chama chochote. Na hili bonanza limeandaliwa na vijana wa chama.